Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, katika darsa ya kitabu Sahihu al-Bukhari tulisimama katika hadithi nambari 4 ambayo anasimulia Ibn Shihab kwa kusema ya kwamba wa akhbarani Abu Salamata ibn Abdirrahmani anna Jabir ibn Abdillah al-Ansari qal wa huwa yuhaddithu an fatrati al-wahy. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Jabir Ibn Abdillah alipokuwa akizungumzia kuhusiana na masala ya kile kipindi ambacho wahi ulikatika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambacho tumetaja katika darasa iliyopita. Faqala fi hadithihi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazungumzo yake alipokuwa akizungumza, akasema hivi: baina ana amshi, wakati mimi nilikuwa ninatembea kati na kati ya njia na vichochoro vya Makka, idh ghafla moja, sami'tu sautan minas samai, nikaanza kusikia sauti inatoka mbinguni, yatoka juu. Farafa'tu basari, nikanyanyua macho yangu juu. Fa idha almaliku alladhi, tahamaki ghafla moja, yule malaika ambaye jaani bihirain, amenijia mimi nilipokuwa katika pango la Hira. Malaika yule nikamuona jalisun ala kursiyin, amekaa kitako juu ya kiti. Kiti hicho ukubwa wake ilikuwa baina samai wal ardhi, ukubwa wake ni baina ya mbingu na ardhi. Hii ni kuonyesha ule ukubwa wa huyo malaika alivyokuwa. Kiti alichokalia ni ukubwa wa mbingu na ardhi. Faruibtu minhu, mimi nikaingia hofu sana nilipomuona malaika yule. Faruibtu minhu, nikatishika kutokana na kumuona malaika yule. Faraja'tu, nikarudi kwa watu wangu nyumbani mbio, hofu imejaa katika kifua. Fakultu, nikasema kwa kuambia, zammiluni zammiluni, nifunikeni nifunikeni, nahisi mwili umepigwa na baridi, natetemeka, na pengine kipindi hakikuwa katika vipindi vya baridi, lakini kutokana na hali ya kibinadamu kiumbe kuona malaika, tunasema kila wakati si jambo la kawaida, wala si jambo la mtu kukaa kitako akaomba ya Rabbi nionyeshe, ya Rabbi nionyeshe, nione hayo mambo yako vipi. La, itafika siku utaona, wala usiwe na papara, wala usiwe na hofu, wala usiwe na haraka. Iko siku utaona, siku ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amesema fabasaruka alyawma hadid, siku ya leo wakati wa kutoka roho pale, mtu jicho lake litakuwa kali sana leo, atayaona ya kupwa na ya kuja. Ehe, kumbe ndo malaika wako hivi, akaa kumbe malaika wa adhabu wako hivi, ala kumbe malaika wa rehma wako hivi. Fabasaruka liyawma hadid, jicho lako leo litakuwa kali sana wewe. Basi mtu asiwe na papara hilo. Anasema nikarudi nyumbani nikawaambia watu wangu, nifunikeni haraka, ninahisi baridi, viungo vinatetemeka. Faanzala Allahu ta'ala, hapo ndipo alipoteremsha Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhal muddathiru, ewe ambaye umejifunika maguo hutaki kuona kinachoendelea katika ulimwengu, kum, simama mara moja, faandhir, nenda ukawaonye viumbe. Hivi sasa umeteuliwa rasmi kuwa ni rasul, toka nenda kawaonye watu kwa wanaoyafanya. Aya zikaendelea ila qaulihi ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu alipofika kusema baada ya qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na arrujz. Arrujz maana ni machafu, Na makusudio hapa ni ibadatul asnami, jambo la kuabudia masanamu. Arrujza, masanamu yote, kila kiabudiwacho kisichokuwa Mwenyezi Mungu, fahajur, kihame mara moja. Ewe Muhammad, usikaribie hicho. Fahamiya alwahyu, hapo sasa ukaanza kufuatana wahi, yani wahi ukawa unaendelea kushuka kwa spidi, watatabaa, na ukawa wahi huo ni wenye kufuatana. Katika darsa iliyomalizika tulisimamia katika kipengele hichi, fahamiya alwahyu watatabaa, wahi ukaendelea kufuatana kuanzia hapo baada ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kuambiwa maneno hayo, ya ayuha almudaththir. Na tumesema almudaththir na almuzammil ni kalimatani mutaradifatani, ni maneno mawili ambayo yenye kufanana kwa maana moja. Yule ambaye amejifunika maguo, hataki kuona chochote wala kusikia chochote kiendeleacho duniani, nifunike, anaitwa almudaththir au anaitwa almuzammil vile vile. Sasa qala alulamau, wakasema wanavyuoni baada ya maneno haya, fahamiya alwahyu, wahi ukarejea tena kwa mtume baada ya kipindi kile tulichokitaja ulipostop ule wahi kwa mara ya kwanza, Jibril alipomtokea mtume katika pango la Hira, baada ya zile iqra ukastop. Hapa sasa ukaanza kufuatana kwa mpigo, kashaambiwa rasmi, wewe ni mtume, toka nenda kaonye watu. Ataonya vipi ikiwa hateremshiwi maonyo? Waambie hivi, waambie hivi, waambie hivi. Hapo ndo ikawa ni wakati munasib wa kuteremka wahi kwa kufuatana. Leo kaambiwa hichi, kesho kaambiwa hichi, aya zikawa zinashuka tu, zinashuka tu, zinashuka tu. Qala alulamau, wakasema wanavyuoni, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ursila bi ya ayuha almudaththir, amepewa cheo cha rasul. Na tulifafanua mwanzo tulipoanza kusoma hadithi ya mwanzo kabisa, tulifafanua kidogo kwamba kuna tofauti baina ya kuambiwa huyu ni nabii na huyu ni rasul. Nabii huwa ni cheo kidogo, ni yule ambaye anazungumzishwa na Mwenyezi Mungu kwa maono mbalimbali, hivi na hivi na hivi, lakini hakupewa amri bado waambie watu wako hivi, waamrishe hivi, wakataze hivi. Huyu anaitwa nabii huyu. Rasul ni yule ambaye anapewa wahi, yani maono, kisha anaambiwa hasa rasmi, nenda kafikisha sheria, yani analeta sheria mpya. Huyo ni rasul. Sasa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama alikuwa na vyeo vyote hivyo, alikuwa ni nabii kisha akawa ni rasul, na hawezi kiumbe au mtume kufikia katika cheo cha urasul mpaka apite kwanza kwenye unabii. Sasa lini mtume wetu alipewa unabii na lini alipewa sasa rasmi kuwa wewe ni rasul? Ndio hii faida wanahitaji wanaovyuoni hapa. Lini? Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama ursila, hakika mtume wetu mwanzo wa kupewa cheo kikubwa, cheo cha urasul kilianzia hapa biya ayuhal mudaththir, zilipoanza kushuka hizi aya, alipoambiwa ewe uliyejifunika maguo, kum, simama rasmi, faandhir, sasa nenda kafikishe. Pale ndio ilikuwa rasmi, anateuliwa anakuwa rasul, kwenda kufikisha maono kwa watu. Haithu, katika pahala ambapo amarahu taala, alipomuamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu, bitablighi ma auha ilaihi, kuyafikisha yale ambayo amemfunulia. Sasa nitakupa wahi, na huo wahi hutakiwi kukaa nao tu, hapana, nenda kaufikishe. Faandhir, nenda kaonye watu. Fa asbaha mundhu nuzuli hadhihi alayati, hapo sasa akawa, fa asbaha, akawa Mtume Muhammadi mundhu nuzuli hadhihi alaya, mundhu nuzuli hadhihi alaya, tokea ilipoteremka aya hii au aya hizi ya ayuhal mudaththir mpaka hapo warujza fahjur, akawa sasa rasulan, ni rasul mwenye cheo kikubwa cha kufikisha ujumbe, ila nnasi kafatan, kuelekea kwa watu wote, kama nubia biiqra, kama ambavyo wanasema wanavyuoni, mtume wetu alicheuliwa mwanzo kwa cheo kidogo cha unabii pale ilipoteremka Iqra, alipotokezewa tu Na malaika akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Zile zilikuwa ni aya zinamteua kwamba kuanzia hivi sasa wewe ni nabii, kaa tayari, wahi utakuwa unateremka kwako hivi sasa, malaika atakuwa anakuja kwako hivi sasa, atakuwa anazungumza na wewe. Pale ni kuteuliwa tu kuwa nabii, bado kuanza kupewa majukumu, nenda kafikishe kwa cheo kikubwa cha urasul. Cheo cha urasul kilikuja baada ya kuteremka ya ayyuhal mudaththiru. Mwisho al-Imam al-Bukhari katika hadithi hii, kabla kuingia hadithi ya tano, akaifungia hadithi hii kwa faida ambayo itawahusu sana wanafunzi waizingatie katika masala ya riwayatul hadithi. Anasema al-Imam al-Bukhari, tabaahu Abdullah ibn Yusuf, amemfuata shekhe wangu katika kuipokea hadithi hii bwana mmoja anayeitwa Abdullah ibn Yusuf. Al-Imam al-Bukhari ana shekhe wake aliyemfunza akampika mpaka leo. Sasa tunazungumza, tukizungumza Bukhari tunamzungumza mtu number one katika ulimwengu katika vichwa vilivyohifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wanasema wanavyoni kichwa chake kilivyokuwa kinajua hadithi za Mtume kuliko kalkuleta vile unavyoona ukibinya moja jumlisha moja imeleta jawabu. Alikuwa anazijua hadithi za Mtume kwa sanadi, kwa wapokezi. Hui hadithi hii imetoka kwa fulani, fulani kamsikia fulani, fulani kamsikia fulani, mpaka inafika kwa Mtume safi. Na iko siku akafanyiwa mtihani, hadithi zikapanguliwa wapokezi. Wapokezi wa hadithi hii wakachukuliwa wakawekwa kwenye hadithi hii, wapokezi wa hadithi ile wakachukuliwa wakawekwa kwenye hadithi hii, kisha zikawekwa kwa Imam Bukhari pale, akaambiwa tuwekee sawa hapo. Ndani ya dakika chache tu kashapangua, huyu si wa huku, riwaya yake ni ile, huyu wa huku, huyu wa huku, fasta kabisa karudisha kile kitu pale pake. Wakasema kwenye ulimwengu huu katika zama hizi hakuna kama Bukhari. Na hii ilikuwa ni ikhlas aliyokuwa nayo. Historia yake inasisimua, kapata tabu sana Imam Bukhari katika fitna alizozushiwa mpaka akatolewa katika mji wake Naisaburi, wanafunzi wote wakamkimbia, kabakia na mwanafunzi mmoja tu, Muslim peke yake. Muslim peke yake ndiye aliyekita akapiga goti kwa Imam Bukhari baada ya fitna zote hizo. Na leo hii kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, wale wote waliomtenga Imam Bukhari katika wanafunzi kwa sababu ya fitna aliyozushiwa, leo hawatajiki tena. Wanaotajika ni Bukhari na Muslim ambao walisimama katika haki kisawasawa, mtu na mwalimu wake. Hii yataka ikhlas wakati wa kufundisha, wakati wa kusoma vile vile. Bukhari alikuwa na ikhlas wakati wa kufundisha, hakuyumba katika fitna, alisimama katika msomo wake. Mambo marefu sana, hatuna haja ya kutoka huko, lakini sasa cha msingi anachokieleza hapa Imam Bukhari, anafungia hadithi hii kwa kusema hivi: tabaahu, amemfuata shekhe wangu, ay yani tabaa Yahya ibn Bukair Sheikh al-Imam al-Bukhari fi riwayati hadha al-hadithi an al-Laythi ibn Sa'd Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi. Kuna shekhe anaitwa Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi, huyu aliambatana na mwalimu wa Imam Bukhari kwenda kuisoma hadithi hii kwa bwana mmoja aitwaye Al-Layth ibn Sa'd rahimahullahu ta'ala. Wakadha, na hivyo hivyo tabaahu, akafuatana naye vile vile wa Abu Saleh. Kuna bwana mmoja vile vile Abu Saleh, kilahuma anil Laythi, wote hawa wawili Abdullah ibn Yusuf pamoja na Abu Saleh, wote hao wamekwenda kupokea hadithi kwa al-Imamu al-Laythi wakiwa wamefuatana au wameambatana na shekhe wa Imam Bukhari. Bimaana kwa mujibu wa maneno haya, watu watatu waliopokea hadithi hii kwa al-Imamu al-Layth ibn Sa'd rahimahullahu ta'ala, mwalimu wake Imam Bukhari akifuatana na marafiki wake wawili Abdullah ibn Yusuf pamoja na Abu Saleh, wote hao wamechukua kwa al-Imamu al-Laythi. Anasema wakilahuma, na wote hao wawili rawa an al-Bukhari, na wote hao wawili Imam Bukhari amepokea hadithi kutoka kwao, yani rawa anhuma. Hapa anachokusudia kusema min babi faidati lilm, yani mathalan Imam Bukhari ana mwalimu wake shekhe wetu hapa, huyu shekhe amekwenda kupokea hadithi kwa shekhe kule, yule ndio al-Imam al-Layth ibn Sa'd, lakini huyu hakwenda peke yake kuipokea hadithi kule, akafuatana na huyu na huyu, watu watatu wakawa hao wakienda kule kuipokea kwa al-Imam al-Layth ibn Sa'd. Sasa huyu hasa ndo shekhe wa al-Imam al-Bukhari, huyu alopiga goti kwake akasoma kwake. Huyu na huyu si walimu wake, Ni marafiki wa mwalimu wake. Lakini pia aliwahi al-Imamu al-Bukhari kupokea hadithi kutoka kwa huyu na huyu, lakini si walimu wake, just hadithi moja mbili tatu. Ndicho tulichokizungumza hapo katika yani faida ya hadithi hiyo, nani kapokea hadithi hiyo. Kadhalika akasema watabaahu, na akafuatana na shekhe wa shekhe wa al-Imamu al-Bukhari, yani watabaa Uqail ibn Khalid Sheikh al-Laythi, ambaye huyu ni Sheikh wa al-Imam al-Laythi fi hadha al-hadith, Hilal ibn Raddad an az-Zuhri Muhammad ibn Muslim. Wa qala Yunus wa Ma'mar. Hapa pana faida sasa yaturudisha kwenye hadithi iliyopita nyuma. Wa qala Yunus wa Ma'mar, na Yunus pamoja na Ma'mar wakasema katika mwisho wa hadithi hii bawariduhu, walitumia neno bawariduhu. Kule katika hadithi iliyopita tuliona Mtume sallam aliporudi nyumbani kwake baada ya kumwona Jibril katika pango, ikawa anarudi nyumbani kwake, yarjufu fuaduhu, lilitumika neno fuad, kifua chake kinadunda kinapiga hivi. Lakini kwenye hadithi hii anasema ikaja neno kidogo, Yunus na Ma'mar wakatumia neno bawariduhu, na neno hili bawariduhu jamu barida, ni wingi wa neno barida. Wa hiya allahmatu allati baina almankib walunuq, kuna nyama hapa kama mshipa hapa baina ya shingo na bega, kuna kishipa kinafanya kama kupita hivi hivi, kipo hapa. Na mara nyingi kama mtu kazimia au vipi, utakuta madaktari kwanza wanaanza haraka haraka kuweka mkono hapa, wakiona hapa sipo, wanakuja tena maeneo ya humu kidogo kuna mshipa, wanaukamata humu mshipa. Basi anasema kuna kinyama fulani baina ya bega na shingo, hicho kinyama hicho tadhtaribu inda fazai linsani, huwa kinadunda hivi haraka haraka, kinapiga hivi wakati mwanadamu anapokuwa na mfadhaiko, ndio kinaitwa baridatun, wingi wake bawarid. Sasa katika hadithi hii wakasema Mtume alikuwa anarudi nyumbani kwake mbio, tarjufu bawariduhu, ikawa ile bawari, ile barida yake, ile kile kishipa ndo kinachopiga. Hakutumia fuaduhu, yani kifua au moyo kuwa unapiga, tofauti tu ya maneno. Lakini anasema fawafaqa Uqailan alayhi, kwa hivyo hawa wawili Yunus na Ma'mar wakawafikiana na al-Imam al-Uqail katika kulipokea neno hili bawarid, illa annahuma, isipokuwa wawili hawa qala, yani wamewafikiana na Uqail kupokea hii riwaya, isipokuwa wawili hawa qala badala qawlihi yarjufu fuaduhu, wao wakasema baada ya ile kauli ya kusema yarjufu fuaduhu, kifua cha mtume kilikuwa kinapiga kinatetemeka, wao wakasema tarjufu bawariduhu, kilichokuwa kikipiga na kwenda mbio, yani kutetemeka, ni kile kinyama au mshipa uliopo baina ya bega na shingo. Wahuma mustawiyani fi asli almaana, na maneno yote hayo mawili yamekuwa sawa sawa katika asli ya maana yake. Lianna kullam minhuma dalun ala alfaza, kwa sababu maneno yote hayo mawili yanajulisha tu mwanadamu kuwa na mfadhaiko. Ukisema roho inapiga, ukisema hicho kishipa sijui kinapiga, yote hayo yanajulisha juu ya mfadhaiko aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika faida ambazo amezimalizia Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Sasa tunaingia katika hadithi ya tano. Hadithi sasa tunasonga mbele hapa, tupo katika mlango wenye kuzungumzia vipi wahi ulikuwa ukishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumetoka huko tokea mwanzo mambo aliyoanza kuyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi wahi umekatika, kisha tukamaliza hiyo hadithi iliyopita hapo, wahi ukarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona Jibril kati na kati baina ya mbingu na ardhi. Sasa anasema al-Imam al-Bukhari, wakati huo sasa tataba alwahyu, wahyu unafuatana, ndo hadithi hii inakuja sasa. Anasema hadathana Musa ibnu Ismaila, ametusimulia hadithi Musa mtoto wa Ismail, qala, amesema hadathana Abu Awana, ametuhadithia Abu Awana, qala hadathana Musa ibni Abi Aisha, akasema ametuhadithia bwana aitwaye Musa mtoto wa Ibnu Abi Aisha, qala, amesema hadathana Sa'id ibn Jubair ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ametuhadithia sisi bwana mmoja anaitwa Sa'id ibn Jubair, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, an Ibn Abbas, naye huyu bwana amepokea hadithi kutoka Ibn Abbas. Ibn Abbas huyu wanaovyuoni wanamwita habrul ummati wa turjumanul Qur'ani, yeye ndo anaitwa mwana wa chuoni wa umma huu, na yeye ndo anaitwa mfasiri wa Qur'ani. Yani ikija aya ya Qur'ani, ikija ndani yake tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, Huwa tafsiri hiyo inatangulizwa kwanza kuliko tafsiri ya mwingine yote, kwa sababu huyu ndiye aliyeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Allahumma faqihhu fi din, ewe Mwenyezi Mungu mpe utambuzi wa dini huyu, aijue dini vizuri. Waallimhu, na umfundishe yeye at-ta'wila wat-tafasira, umfundishe ta'wil na tafsiri ya Qur'ani. Basi dua ile ikawa imesadifu, ikawa anaijua Qur'ani vizuri. Anasema Ibn Abbasi, hakuna aya katika aya za Qur'ani isipokuwa nitakuwa mimi ninaijua sababu ya kuteremka kwake na najua maana ya aya ile. Zote hizo unazoziona hizo, basi zilipoteremka mimi ninajua sababu kwa nini aya hii imeshuka, na ninajua maana na makusudio ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia niliyoyapokea mafundisho hayo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanamuita habrul umma, ni mwanachuoni wa umma huu aliyezalisha wanafunzi wengi, wa turjumanul Qur'ani, naye ndiye mfasiri mkuu wa Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuwufia sanata 68 baada an amia. Huyu bwana Abdullah ibn Abbas amekufa katika mwaka wa 68 baada ya kwamba alikuwa ashakuwa kipofu. Alikuwa ni mtoto mdogo sana wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaondoka duniani, anakufa, anamuacha Abdullah ibn Abbas katika umri wa kubaleghe. Maana ujue kwamba katika uhai wa Mtume alikuwa ni mdogo sana, mdogo sana. Basi aliishi mpaka akafika miaka 68 na uzee ukapoteza macho yake, akapofua. Wa huwa, na wakati huo katika mwaka wa 68 Hijria, mwaka wa 68, wa huwa ibnu 71 sana, yeye alikuwa na miaka 71 kwenye mwaka wa 68. Walahu fil Bukhari 117 hadithan, na katika hii Sahih al-Bukhari kila tukiwa tunakwenda tutakuja kuona amepokea hadithi Imam Bukhari kutoka Ibn Abbas hadithi 217. Katika masahaba wenye hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu Abdullah ibn Abbas. Sasa imepokewa kutoka kwake anasema fi qaulihi ta'ala, katika hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Mwenyezi Mungu alipoishusha aya hii, na Abdullah ibn Abbas ni ameombewa dua na Mtume sallam, naye anasema hakuna aya isipokuwa ninaijua imeshuka wapi, sababu yake nini, na najua maana yake. Zile aya ambazo nimezidiriki na akili zangu, basi ninazijua zote zimeshuka pahala gani na sababu yake nini na inalenga wapi. Sasa nasema ilipokuja kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu la tuharrik, anaambiwa Mtume sallam usiutikise, usiuhangaishe, bihi ay bil Qur'ani, kwa sababu ya Qur'ani usihangaishe, lisanaka, ulimi wako, litaajala bihi, ili uifanyie haraka Qur'ani, ili uifanyie papara Qur'ani. Usifanye hivyo. Mola wako aliyekuumba, aliyekuchagua uwe mtume, hataki hivyo, hataki upate tabu wakati wa kufundishwa Qur'ani. Tulia ewe Muhammadi. Sasa ndo Jibril ashakuwa anakuja mara kwa mara, sasa anakuja na aya za Qur'ani anamteremkia Mtume sallam. Sasa mtume alikuwa na papara. Ibn Abbas anasema hivi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yualiju min at-tanzili shiddatan, akiteseka, yualij, akipata tabu, akiumia, akiteseka, mina tanzili, kutokana na ule uteremkaji wa Qur'ani. Vile Jibrili kaja leo kamletea aya fulani, kesho tena, kesho tena, kesho tena, jambo hilo likawa linampa tabu sana Mtume Mwenyezi Mungu. Ndo kwanza anaanza kusomeshwa toka utotoni mwake, hakulelewa katika mazingira ya kusoma soma kwamba kaa darasani, hifadhi hichi leo, hifadhi hichi leo, hakutokea huko. Sasa umekuja wakati mtu mzima na miaka 40, malaika anamteremkia. Basi akimteremkia, akimpa maneno, basi mtume alikuwa anapata tabu sana kuyahifadhi, kuyakariri yale maneno, akifanya papara, hata kikusahau. Basi anasema Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, yualiju min tanzili, akipata tabu sana kutokana na hii uteremko wa Qur'ani, shiddatan, shida kubwa. Ai, yani kana yuani, alikuwa mtume akiugua au akiteseka, min nuzuli alwahyi alqur'ani, kutokana na kule kuteremka ule wahi wa Qur'ani, mashaqqatan adhimatan, mtume alikuwa akipambana na mashaka makubwa sana. Bima yabdhuluhu min juhudin, kwa sababu ya ile anayoitoa katika juhudi kubwa, alikuwa akitumia nguvu kubwa, min juhudin kabirin, juhudi kubwa sana, fi tilawati alayati, katika kuzisoma zile aya za Qur'ani, athnaa nuzuliha, kati na kati ya kuteremka kwake. Yani aya haijamaliza ndo kwanza anafundishwa na ye tayari anafanya papara, aitamke, aijue. Alikuwa na shauku kubwa. Athnaa nuzuliha, kati na kati ya kushuka zile aya, basi mtume alikuwa yabdhulu juhudan kabiran, alikuwa akitoa, akifanya juhudi kubwa. Ulimi, mdomo unapata tabu, mara aya zinamgonga, zinamcheza, zinakwenda hivi na vile. Lithiqalihi alaihi, kwa ule uzito wa Qur'ani juu yake, au uzito wa wahi ulivyokuwa unashuka, mtume alikuwa hakuzoea yale mambo. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu kizito, anapata tabu mara kwa mara kinakuja. Wakana, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma, ni katika watu ambao yuharriku shafataihi. Vipi manake anafasiri sasa vile alivyokuwa anapata tabu, tabu ilikuwaje? Wakana, na alikuwa mtume sallama, mimma, ni katika watu ambao yuharriku shafataihi, akiitikisa hii midomo yake miwili kwa kusoma. Na kiusomi hapa katika faida ilmiya, ma mausuliya utliqat ala man yaqil majazan, ma asli yake katika lugha ya Kiarabu yatumika katika vitu ambavyo havina akili, lakini hapa imetumika kwa mtume, anakusudiwa mtu mwenye akili. Asli yake ilikuwa iwe wakana mimman yuharriku shafataihi, mtume alikuwa ni katika watu ambao wakitikisa, wakihangaisha sana midomo yake miwili. Ai, yaani kana yut'ibu nafsahu kathiran, alikuwa akiitaabisha, akiipa tabu nafsi yake sana, bisababi tahariki shafataihi, kwa sababu ya kule kutikisa midomo yake miwili, bitilawatihi maa Jibril, kwa kuisoma Qur'ani pamoja na Jibril, anataka ende naye sambamba, athnaa nuzulihi, wakati ule inashuka Qur'ani, yeye anajipa tabu, anajisumbua, anataka ende sambamba na mwalimu wake. Haithu, kwa hali ambayo kana yaqra'uhu kalimatan kalimatan, alikuwa mtume akiisoma Qur'ani neno kwa neno. Kwa mfano nashuka aya inamwambia amma yatasaaluna, basi anataka pale pale na yeye apatilize amma yatasaa, anamwangalia Jibril midomo inavyokwenda, na yeye anataka vile vile, anahofia isije ikamaliza kusomwa aya hii na Jibril, mimi bado sikuifahamu, sikuiweka kichwani. Kwa hivyo akisema nseme, akisema nseme. Fakana, basi haithu kana yaqra'uhu, mtume alikuwa anaisoma Qur'ani kalimatan kalimatan, neno kwa neno, hirsan ala hifdhiha, kwa pupa juu ya kuihifadhi. Alikuwa na pupa, hirs ni pupa juu ya kuhifadhi Qur'ani. Wa khashiyata, na mtume alikuwa anahofia an la yatafallata minhu alquranu, mtume alikuwa anahofia isije ikamponyoka, la yatafallat minhu alquran, isije ikamponyoka Qurani. Jibril kashamaliza kuzisoma zile aya, akiambiwa soma wewe, asema mimi sijui bado, alala, basi asema mimi hapa, akisoma nasoma, akisoma nasoma. Basi alikuwa anamharakia, wakati mwingine maneno yanamgonga, yanampa tabu. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule wahi unafuatana, sasa hivi unashuka mara kwa mara. Fakana yuharriku shafataihi, basi akawa mtume Mwenyezi Mungu anatikisa kila wakati udomo wake, hatta la yansa, ili asije akasahau, au lihalawati alwahyi fi lisanihi, au baadhi ya wanavyona wanasema kule kutikisa ulimi mdomo kila wakati, lihalawati alwahyi, kwa sababu ya utamu uzuri wa wahyi, Fi lisanihi, katika ulimi wake, vile alivyokuwa anaona raha. Sasa ninateremshiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, naambiwa Allah aliyeumba mbingu na ardhi kasema hivi. Basi alikuwa anaona raha kutamka kile alichokitamka Allah moja kwa moja. Allah kasema, Jibril kaleta, yeye anapokea. Basi wanasema wanavyoni, huenda ikawa hiyo ni sababu ule utamu wa Qur'ani anavyoiona katika midomo yake hivi sasa, ikawa anateseka sana maskini mtu Mwenyezi Mungu kufanya papara, kuitamka sawa sawa Qur'ani, kutaka isimponyoke, aihifadhi hivi na vile. Basi hivyo ndivyo alivyokuwa mtu Mwenyezi Mungu mwanzo wahi, zile Qur'ani zinashuka kwa wingi. Anasema faqala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anasema sasa Ibnu Abbas wakati anawasimulia wale walioko mbele yake, fa ana uharrikuhuma, basi na mimi nitakutikisieni Aisha fataya, yaani hii midomo yangu miwili, ili muelewe vipi mtume alikuwa anapata tabu akitikisa midomo yake wakati huo wa mwanzo, zile aya zinashuka, Jibril anakuja, mwanzo wa wahi, mwanzo wa kuteremka Qur'ani, mtume alikuwa akipata tabu vipi? Anawaambia sasa nitakuonyesheni kivitendo. Fa inni au fa ana, mimi Ibnu Abbas ninayekusimulieni, uharrikuhuma, nitaitikisa midomo yangu muione, lakum, kwa ajili yenu, kama kana, kama alivyokuwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yuharrikuhuma, alivyokuwa akitikisa. Na kuonesheni kivitendo, sangalia, akawafanyia pale kivitendo, pa pa pa, ikaitikisa midomo ile. Walam yakul, wala Ibnu Abbas hapa hakusema kama raaitu Rasulallahi. Sikiza vizuri falsafa kielimu. Ibnu Abbas anawaambia fa ana uharrikuhuma lakum kama kana, nitaitikisa midomo yangu kwa ajili yenu mnione kama alivyokuwa. Hakusema kama raaitu Rasulallah, kama nilivyomuona. Sikia falsafa nini maana yake? Liannahu lam yudrik dhalika, kwa sababu Abdullah ibn Abbas hakulidiriki hilo kwa umri wake aliyokuwa nao. Bimaana Ibn Abbas kapokea kutoka kwa aliyelidiriki hilo, kisha huyo akamuonyesha Ibn Abbas vipi mtume alikuwa akitikisa midomo. Ndiyo maana naye Ibn Abbas anawaambia watu, na mimi nitakutikisieni, kwa sababu ukikalkulate umri wa Abdullah ibn Abbas miaka 15 wakati mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam, yeye ana umri wa miaka 15, na dawa ya mtume sallallahu alaihi wasallam imetumia miaka 23. Dawa ya mtume sallallahu alaihi wasallam imetumia miaka 23. Sasa katika hizi 23 ukitoa 15, taban inabakia kitu kama 8 hivi. Kwa miaka 8 mizima ya wahi unaanza kushuka, yeye hajazaliwa kabisa. Kwa hivyo hawezi kusema kama raaitu, kama nilivyomuona kipindi kile cha mwanzo wa wahi ya kuwepo. Kwa hivyo akisema kama kana, kama alivyokuwa, hii ni ishara ya kielimu kwamba yeye hakulidiriki hilo jambo, ila kapokea kwa watu waliodiriki. Ndivyo anahadithi hivi sasa. Waqala Sa'idun, na akasema Sa'id, yani Sa'id ibn Jubair ndo anayekusudiwa hapa. Akasema Sa'id ibn Jubair, ana mimi, ambaye huyu Sa'id ibn Jubair yeye ndo kapokea kutoka Ibn Abbas. Basi anasema ana uharrikuhuma, na mimi nitaitikisa hiyo midomo yangu, kama raaitu. Angalia hapa sasa ilivyotumika, kama raaitu, kama nilivyomuona Ibn Abbasin, sahaba wa Mtume Abdullah ibn Abbas, yuharrikuhuma, anavyoitikisa hiyo midomo. Faharaka shafataihi, basi na yeye akawa anaitikisa midomo yake miwili. Kwa hivyo hapa anachokikusudia al-Imamu al-Bukhari kutuelezea katika hapa mtindo wa kutikisa midomo ni kuwa Abdullah ibn Abbas aliposimulia hii habari, huyu Sa'id ibn Jubair alikuwepo, lakini Abdullah ibn Abbas alisema nitakutikisieni midomo kama alivyokuwa Mtume. Lakini Sa'id ibn Jubair baadaye alipokuja kusimulia hadithi hii asema, akawaambia watu, na mimi nitakutikisieni kama nilivyomuona Abdullah ibn Abbas. Wakati Abdullah ibn Abbas anatusimulia tukio hili, Basi mimi nilikuwepo nikamuona Abdullah ibn Abbas anavyoitikisa midomo, vipi mtume alikuwa akipata tabu anavyotikisa midomo yake wakati unateremka wahi, yani Qur'ani, na yeye anataka kudhibiti. Falamma ja'ala an-nabiyu, basi wakati alipokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu yuharriku shafataihi, anaitikisa hiyo midomo yake, athna alwahyi, wakati ule wahi unashuka, Qur'ani inashuka, alipokuwa mtume anatikisa midomo yake, nahahu Allahu, akamkataza Mwenyezi Mungu. Allah akamwambia sitaki kabisa upate tabu kiasi kama hicho. Akamkataza Mwenyezi Mungu an tahriki lisanihi, kutokana na kuutikisa ulimi wake, bitilawati alqur'ani, kwa kuisoma Qur'ani. Aitikisa vipi? Mutaajilan hifdhahu, hali ya kuwa mtume anaharakisha, anafanya haraka kutaka kuihifadhi ile Qur'ani, khashiyata nisyanihi, akiwa anahofia kuisahau Qur'ani. Mwenyezi Mungu akamwambia sitaki ufanye hivyo ewe mtume wangu. Faanzala Allahu ta'ala, hapo ndipo akateremsha Mwenyezi Mungu mtukufu akiwa anamkataza mtume, usifanye hivi, la tuharrik, usitikise, bihi, kwa sababu ya hii Qur'ani, lisanaka, ulimi wako, midomo yako, litaajala bihi, kwa kuifanyia haraka, kuifanyia pupa. Hapana. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anamkataza mtume wake, na yeye ndiye anamfundisha, na yeye ndiye aliyempa majukumu awasomeshe watu. Mbona unamkataza basi? Makele swali la kujengwa. Sasa kwa nini anakatazwa? Na huyo anaonyesha bidii, anataka kufanya pupa la kuelewa, pupa la kuhifadhi. Kwa nini Mwenyezi Mungu amkataze? Kuna jambo kubwa Mwenyezi Mungu anataka kuchukua ahadi kwa mtume wake na kuonyesha kwamba mafundisho ya mtume huyu yasije yakatiliwa wasiwasi hata kidogo. Kwa nini? Sikiza vizuri. Sitaki walimwengu watie wasiwasi na mashaka katika mafundisho ya Muhammadi. Kwa nini? Watakaffala Allahu lahu bihifdhihi, Mwenyezi Mungu akachukua dhamana. Takaffala, akachukua dhamana yeye mwenyewe, bihifdhihi, kumhifadhisha ile Qur'ani. Anamwambia usijipe tabu hasa kwamba eti Qur'ani inashuka na wewe ndo unapata tabu, unahangaika, midomo inatikisika, mara meno yajigonge, mara la la la, la, sitaki hivyo mimi. Mimi mwenyewe Mola wako niliyekuchagua uwe mtume, nachukua jukumu kukuhifadhisha Qur'ani, itaganda katika kifua chako. Sitaki wanadamu waje watie mashaka kwamba mtume wenyewe yuko hivi, mtume wenyewe hajui hivi. Sitaki hiyo jukumu langu mimi mwenyewe ndo nitakaye kusomesha. La tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi, mtume wangu usitikise sana ulimi wako kwa kuifanyia papara Qur'ani. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala akamwambia inna alaina, kwa hakika ni juu yetu sisi, ni jukumu letu sisi, ni jukumu letu sisi, jamaahu, kuikusanya katika kifua chako Qur'ani yote. Hili ni jukumu la Allah. Yeye ndo alokuchagua wewe ukawe mtume, na yeye ndo alokuambia wewe kum faandhir, simama uende ukaonye watu. Basi hilo muachie mwenyewe. Inna alaina, hakika ni juu yetu sisi, jamaahu, kuikusanya Qur'ani yote, kuiweka katika moyo wako. Sio hivyo tu, wa qur'anahu, na kukusomesha, kwa maana tutaigandisha katika kifua, itaganda, utaijua vizuri, kisha tutakuwa tunakusomesha, hutokuwa una makosa wewe wakati wa kuisoma Qur'ani, utaisoma vile inavyotakiwa. Kwa hivyo usifanye papara, ewe mtume wangu. Yani anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, qala, akasema Ibn Abbas, jam'uhu laka fi sadrika wa taqra'ahu. Ai, nini maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad, inna alaina jam'ahu, hakika ni juu yetu, ni jukumu letu kuikusanya, wa qur'anahu, na kuisomesha. Nini maana ya falsafa hii? Qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, jam'uhu laka, ni wajibu wetu sisi kuikusanya Qur'ani kwa ajili yako ewe Muhammad. Hii ni yako wewe, hakuna mwalimu mwingine atakayepewa hii akawafundisha watu, ni wewe. Tutakukusanyia yote. Fi sadrika, tena tutaikusanya katika kifua chako. Wataqra'ahu, Na utaisoma vizuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Ai, yani innana nadhmanu linabiyina, maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunachukua dhamana kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, an nuthabbita alqur'ana, kwamba tutaithibitisha Qur'ani, wanurasikhahu, na tutaigandisha, tutaishindilia, fi sadrihi, katika kifua chake, fayahfadhahu wala yansahu abadan, huyu ataihifadhi wala hatoisahau milele. Baada ya hadithi hii tutaona mbele vipi Mwenyezi Mungu alikuwa makini katika kuzingatia mtume haisahau Qur'ani. Yani huu mlango tunaosoma namna wahi ulivyoanza kwa mtume, hizi hadithi zote alizozipanga Imam al-Bukhari kwa matukio. Sasa hivi tupo baada ya kuona hadithi iliyopita alipomaliza Imam Bukhari aliposema kwamba wahi ukafanyeje, ukawa unafuatana. Sasa wakati unafuatana ni mambo mageni kwa mtume hayo, ndio kila siku Jibril anakuja. Kwa hivyo yeye akawa anaona bora nitumie nguvu ya ziada ili haya anonifundisha huyu nisije nikasahau. Pengine maskini anakumbuka lile pigo alilopigwa kule, lile pigo lile. Sasa pengine anasema huyu mwalimu mwenyewe hivi leo anifundisha alafu nsahau, yatarudia yale. Mfahamu vizuri? Kwa hivyo anapupa sasa, hajamaliza mwalimu na yeye kashatamka, hajamaliza mwalimu hivi, anapupa kama hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nataka nikuandae uwe mwalimu wa walimu. Sasa hadithi inayokuja mbele tutakuja kuona Jibril alikuwa na jukumu la kuja kwa mtume kila mwaka Ramadhani, anakuja anakaa naye anamwambia asoma nikusikie, na mtume anaisoma Qur'ani, kisha Jibril anamwambia tayari umepatia Qur'ani iko vizuri. Jibril anaondoka sasa. Kila siku tutakuja kuona katika hadithi inakuja mbele. Na katika mwaka alokufa mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril kamjia mara mbili, anamsikiliza Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Usije ukafa we mtume Mwenyezi Mungu, kuna aya unadodosa huijui, haijaganda vizuri katika kichwa chako. Unaondoka unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah yote yameganda katika kifua chako barabara. Na hili ni funzo kwa wote ambao wanataka kushika nafasi ya mtume, wawe mashehe, wawe walimu, wasomeshe watu. Kwanza kabisa watu wasing'ang'anie mambo makubwa katika mtu kujua matabu, mahadithi, prekeshana hivi na hivi. Yote hayo kwanza weka pembeni kwanza. Kwanza kitabu cha Mwenyezi Mungu unakiweka kifuani kwanza. Dira yote Muislamu iko hapa. Na naam, ukihifadhi Qur'ani barabara kisha ukaingia katika mambo haya taalimu na nini na taallum wa taalim, unaona raha wakati unasomesha wewe mwenyewe una kifua chako. Ama yule ambaye hakuhifadhi Qur'ani halafu akaingia tu katika grupu anataka kusomesha watu, yeye mwenyewe wachilia mbali watu wataona ile tafrani yake, yeye mwenyewe ataona dhiki wakati anasomesha, aya haziji kwenye kichwa, tafrani anazigonga gonga tu, anatukana tu, kwa sababu Qur'ani haimo, na huwezi kuzungumza chochote wakati unasomesha lolote isipokuwa wewe mategemezi yako yatakuwa kwenye Qur'anul Karim. Hivi tunaona umakini hapa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala mwalimu wetu anaigandisha Qur'ani kwenye kifua chake, iwe ni funzo kwa wale watakaokuja kuwa al-ulama warathatul anbiya. Maulama ndio warithi wa mitume, basi na wao kwanza wanatakiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu wake kifuani. Kuna baadhi ya maulama walikuwa wanawarudisha wanafunzi kama Imam Ahmad, wanakuja wanafunzi wanataka kusoma hadithi kwa Imam Ahmad, anawauliza kam hafidhta min alquran, wanataka kusoma hadithi za mtume, ushahifadhi sehemu ngapi, sehemu gani, kiwango gani cha Qur'an umehifadhi we? Mimi sijamaliza, sijui nimehifadhi hapa mpaka wapi. Sasa hadithi za nini we? Anamuuliza hivyo. We hujui kama Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Ndio. Basi kwanza kahifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha rudi hapa njoo some hadithi. Hakadha ndivyo ilivyokuwa. Bas innana nadhmanu linabiyina, sisi ndo tunachukua dhamana kwa mtume wetu, an nuthabbita alqur'ana, kwamba sisi tutaithibitisha Qur'ani, wanurasikhahu, na tutaishindilia vizuri sana, fi sadrihi, katika kifua chake, fayahfadhahu wala yansahu, basi mtume ataihifadhi Qur'ani wala hatosahau milele. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya nyingine kumwekea guarantee hiyo mtume wake, alimwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wala hutosahau kabisa kabisa. Qala Ibn Abbas, akasema Abdullah ibn Abbas, falam yansa, Baada nuzuli hadhihi alaya hatta mata. Mtume wa Mwenyezi Mungu hakusahau tena sehemu yoyote katika Qur'ani baada ya kuteremka aya hii, sanuqri'uka, tutakusomesha ewe Muhammad, fala tansa, hutosahau tena wewe. Basi naam, anasema falam yansa, mtume hakusahau baada nuzuli hadhihi alaya, baada ya kuteremka aya hii, hatta mata, mpaka alipoondoka duniani kabisa. Illa ma sha Allah, isipokuwa kile alichokitaka Allah katika kudhihirisha ubinadamu wa mtume. Maana mtume naye ni mtu, ili udhihirike ubinadamu wake, basi kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu alikuwa anamsahaulisha ndani ya swala, ili maswahaba wapate funzo, huyu ni binadamu, huyu si malaika, huyu hivi. Basi ndani ya swala wakati mwingine mtume anasahau, anakosea, maswahaba humrekebisha, illa masha Allah. Hii akaiweka hapa Abdullah ibn Abbas, isipokuwa kile kidogo alichokitaka Allah kwa malengo ya kudhihirisha ubinadamu wake, si kwamba hajui kwamba ndo kasahau, inakuwaje vile. Imamu anaweza akatuswalisha hapa, akatuswalisha wala si sura kubwa, alhakumut takathur basi, lakini akazunguka, utafikiri kidege alobua panda, akazunguka hapa. Mbona hivyo imamu? Alhakumut takathur bwana, kama mtu katiwa uji umoto mdomoni. Ndiyo atokezea, na si kwamba hajahifadhi Qurani, kahifadhi alhakum, wanaijua hata watoto wadogo, lakini kiubinadamu sasa, ili kudhihirisha kwamba huyu ni binadamu, ile alhakumut takathur ile anakosea. Na wakati mwingine wacha alhakumut takathur, mtu anaitafuta iyyaka naabudu, ashasoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, kakwama. Mamu huku wote wamekaa kimya, haiwezekani imamu asahau hapa hapa maliki yaumiddin, basi watoto wamekaa kimya msikitini. Ishatokea hiyo. Karudia tena alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, kakwama kimya, mpaka mmoja nyuma huko akamwambia iyyaka naabudu. Basi huyo kama alosukumwa hivi, na yeye akaiunga iyyaka naabudu, iyyaka nasta'in. Baada ya kumaliza swala ndo watu hawaamini, aka kumbe alikuwa kasahau. Sisi tulifikiri labda ana kikohozi, labda iyyaka haiji kwenye kichwa, imamu anaitafuta iyyaka naabudu. Huu ni ubinadamu sasa, si kwamba mtu hajui. Kwa hivyo ndo hapa aliposema illa ma sha Allahu. Bas Allah akasema fa idha qara'nahu, basi pindi tutakapokuwa tunaisoma sisi Qur'ani, yani Jibril anapokuwa anakusomea, fattabi' qur'anahu, wewe unachotakiwa ni kufuata kile kisomo chake, yani subiri Jibril amalize kisha na wewe usome, sio kwamba yeye hajamaliza na wewe ushadakia. Fa idha qara'nahu, pindi tutakapoisoma kwako Qur'ani, tutakapokusomea, fa ittabi' qur'anahu, fuatilizia baada yake kusoma nawe Qur'ani. Qala, akasema, yani Ibn Abbas akasema maneno haya, fastami' lahu wa ansit. Angalia Ibn Abbas anaifasiri hii aya, fattabi' qur'ana, kifuatilizie vizuri kile kisomo tunachokusomea. Makusudio ya Mwenyezi Mungu, fastami' lahu, isikilize vizuri, wa ansit, na ukae kimya. Ndo maana yake, la tuharik bihi lisanaka litajala bihi, usitikise ulimi wako kwa kuifanyia papara Qur'ani. Fastami' lahu, isikilize Qur'ani, wa ansit, na unyamaze. Ai, yani la tushghil nafsaka, usishughulishe sana nafsi yako bitilawatihi, kuisoma Qur'ani, athnaa nuzulihi, kati na kati ya kuteremka kwake, watuharik bihi lisanaka, na ukawa unautikisa sana ulimi wako, usifanye hivyo. Walakin, lakini uskut, nyamaza kimya, athnaa qiraatihi alaika, wakati ule Jibril anapokusomea wewe. Athnaa qiraatihi alaika, wakati inaposomwa juu yako Qur'ani, nyamaza, isikilize vizuri. Wala tajhad nafsaka fi hifdhihi, wala usitie tabu nafsi yako katika kutaka kuihifadhi hii Qur'ani. Fa inna alaina, hakika ni juu yetu sisi, jamaahu fi sadrika, kuikusanya katika kifua chako. Na kuna baadhi ya aya huko katika suratu Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu anasema nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Muhammad, Kumbuka neema za Mola wako. Wa innahu, na kwa hakika hii Qur'ani, latanzilu rabbil alamin, ni uteremsho aliyoteremsha Allah Mola wa walimwengu wote. Ehe, Qur'ani imeteremka vipi? Anamwambia nazala bihi, ameteremka nayo arruhul aminu, yule malaika mwenye kuaminiwa ambaye ni Jibril. Ameteremka nayo wapi au vipi? Anamwambia ala qalbika, moja kwa moja anakuja nayo kwenye moyo. Ikishuka usipate tabu wewe, tunaigandisha kwenye moyo. Litakuna minal mundhirina, ili wewe ukawe katika waonyaji. Yani unaposimama unaonya, unaonya kwa aya, yani hutetemeki. Na katika baadhi ya aya anamwambia fadhakir bil qur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kupitia hii Qur'ani wale wenye kuogopa makemeo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaigandisha Qur'ani kwenye kifua chako. Thumma inna alaina bayanahu, kisha baada ya kuigandisha ile Qur'ani usipate tabu. Yani kwanza unahifadhi, kisha tutakubainishia maana ya hiyo Qur'ani. Maana tumo wengi humo tunahifadhi sisi, wengi katika watu wanahifadhi Qur'ani, maana unajua hajui. Anajua Qur'ani kama tuseme vile shairi, anaweza kusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, lakini maana ya Qur'ani haijui. Kwa hivyo isije ikawa mtume wa Mungu yupo katika sampuli hii kwamba anaijua Qur'ani ameihifadhi, lakini maana haijui, makusudio hayajui. Ndio Allah akamwambia thumma, kisha baada ya hapo, inna alaina bayanahu, hakika ni juu yetu sisi kuibainisha hii Qur'ani. Usijipe tabu ewe mtume, wewe tumekupa majukumu tu, kafikishe, kukuelimisha, yote hiyo ni juu yetu sisi. Anasema qala Ibn Abbas, akasema Ibn Abbas, thumma, kisha, inna alaina, inna alaina, hakika ni juu yetu sisi, an taqra'ahu, wewe kuisoma hii Qur'ani, hilo si jukumu lako, ni jukumu letu sisi. Thumma inna alaina an taqra'ahu, kisha ni jukumu letu sisi wewe kuisoma hii Qur'ani, usiwe na tabu. Fahuwa dhamanun ilahiyun, fahuwa dhimanun ilahiyun, anasema wanavyuoni hii ni dhamana, sawa eh? Dhamana, fahuwa dhamanun ilahiyun, hii ni dhamana ya kiungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kachukua dhamana hii. Linabii sallallahu alayhi wasallama, dhamana hiyo kapewa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, bihifdhi alqur'ani wa qira'atihi kama unzila, kule kuhifadhishwa Qur'ani na kuja kuisoma mtume Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Ai, yani yaqulu Allahu lahu, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume wake Muhammadi, in kunta takhsha, ikiwa wewe mtume wangu unaogopa, unahofia dhayaa alqur'ani, kupotea Qur'ani, minka, kwako, unahofia kwamba itanipotea hii Qur'ani, fa inna nadhmanu laka, hakika sisi tunachukua dhamana kwako wewe, an numakkinaka fi hifdhihi, kwamba tutakumakinisha, tutakupa uwezo mkubwa wa kuihifadhi hii Qur'ani, duna jahadin au anain, pasi na tabu au mashaka yoyote. Fatahfadhahu au fatahfadhuhu, utaihifadhi hiyo Qur'ani, min ghairi hajatin ila qiraatihi ma'a Jibrila athnaa nuzulihi, wewe mtume utaihifadhi Qur'ani min ghairi hajatin, pasi na kuhitajia, ila qiraatihi ma'a Jibrila, pasi na kuhitajia wewe kuisoma Qur'ani pamoja na Jibril, athnaa nuzulihi, wakati inateremka, kwamba Jibril anasema na wewe unasema, pasi na kuhitajia hilo. Wewe tulia tu, Jibril akiwa anasoma kaa kimya, sikiliza, istami' lahu wa ansit, isikilize, kaa kimya, kisha angalia Jibril atakapokwambia Muhammad soma, utaweza au huwezi? Maana yake tayari ile Qur'ani inakuwa ishagandishwa, zile aya zinakuwa zishagandishwa katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bimaana anakuwa mwalimu mwenye uhakika na mafundisho ambayo anayatoa sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote hii ni kutolewa mashaka mimi na wewe juu ya mafundisho anayoyatoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Allah akachukua dhamana ya kumgandishia na kumbainishia yale mafundisho. Basi fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akawa sasa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, baada dhalika, baada ya hapo, Baada ya wapi? Baada ya kuwa alikuwa akija Jibril anaambatana naye sambamba, Jibril anasema naye anasema, anapata tabu, na wakati huo bila shaka tabu itakuwa kuganda kwenye kichwa, huyu anasema na huyu anasema, huyu anasema, yale maneno yatagongana. Bila shaka kule kuhifadhi kwenyewe kutakuwa ni kuhifadhi kwa tabu. Lakini baada ya tabu hiyo Mwenyezi Mungu akaiondosha. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, basi akawa mtume wa Mwenyezi Mungu baada dhalika, ai baada dhalika alwa'di, baada ya hiyo ahadi alilahi, ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyomwahidi yeye, lahu, kwake yeye, bihifdhi alqur'ani, kwa kumhifadhisha ile Qur'ani, wa qiraatihi kama unzila, na kuja kuisoma mtume Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Baada ya ahadi hiyo, nitakuhifadhisha na utaisoma kisawasawa. Akawa mtume idha atahu Jibrilu, pindi anapomjia Jibril, istamaa, anasikiliza kimya. Istamaa ai yani idha jaahu Jibrilu, pindi anapomjia Jibril bilwahyi alqurani, na wahyi wa Qurani, sakata, mtume huwa ananyamaza kimya, wa asgha ilaihi, na humtegea sikio. Maana kuna kunyamaza lakini akili iko mbali, na kuna kunyamaza halafu akatega sikio nini kinasemwa. Asgha ilaihi, anatega sikio, thiqatan biwa'di llahi ta'ala, akiwa ana thiqatan, akiwa ana imani ya hali ya juu, ameamini ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Si Mwenyezi Mungu ndo alomwambia akija Jibril nyamaza kimya, sisi tutakuhifadhisha na utaisoma sawa sawa, usijipe tabu. Basi yeye akawa shaamini hilo, ikawa akija Jibril anakaa kimya, anasikiliza kwa umakini, kwa sababu anaamini ile ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wamtithalan liamrihi jalla jalaluhu, lakini pia kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usipate tabu ya kuutikisa ule ulimi wako kwa kuifanyia tabu papara Qur'ani. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana, ni jukumu letu sisi kuikusanya katika kifua chako na kukusomesha wewe ukaisoma vile vile. Fa idha qara'nahu, tutakapokusomesha hii Qur'ani, fattabi' Qur'ana, wewe kifuatilizie vizuri kile kisomo chake, yani nyamaza kimya, isikilize. Thumma, kisha baada ya wewe kusikiliza na kuihifadhi vizuri, tutakuhifadhisha. Inna alaina bayanahu, hakika ni juu yetu sisi kuibainisha hiyo Qur'ani kwako wewe. Haya, tayib. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da dhalik, basi akawa mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya hapo, yani baada ya kupokea ahadi ya Mwenyezi Mungu kwake kwamba atamhifadhisha Qur'ani na atamwezesha kuisoma Qur'ani kama ilivyoshuka. Ikawa mtume idha atahu Jibrilu, anapokuja kwake Jibril, istamaa, humsikiliza kwa makini na humtegea sikio, kwa sababu alikuwa ameiamini ile ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli Mwenyezi Mungu atanihifadhisha mwenyewe, lakini pia anaitekeleza ile amri aliyopewa, nyamaza kimya. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tukiisoma kwako nyamaza kimya, fuatilia kwa umakini. Anasema fa idha ntalaqa Jibrilu, basi anapokuwa pale Jibril mbele yake, huwa mtume sallallahu alayhi wasallama anakaa kimya, anamsikiliza. Fa idha ntalaqa Jibrilu, pindi anapoondoka Jibril, qara'ahu an-nabiyu, anaisoma mtume sallama ile Qur'ani alayhi salatu wasallam kama qara'ahu, kama alivyoisoma Jibril. Ai yani fa idha dhahaba Jibrilu, pindi anapoondoka Jibril, qaraa an-nabiyu al-Qur'ana, anaisoma mtume Mwenyezi Mungu Qur'ani mithlama qara'ahu tamaman, mithlama qara'ahu Jibrilu tamaman, kama alivyoisoma Jibril ile Qur'ani tamaman, yani wifqan, sawa sawa, hakosei. Wadhalika, na yote hayo aliweza kuyafanya mtume, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu waadahu bidhalika, ndiye aliyemwahidi ahadi hiyo. Wallahu la yukhlifu almi'ad, na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu huwa hendi kinyume na miadi yake kabisa kabisa. Hii ni hadithi ya nne Katika hadithi alizoziweka, afwan, itakuwa ni hadithi ya tano katika hadithi alizoziweka al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, takriban hadithi 7 katika mlango huu wa mwanzo, kitabu Badil Wahi. Hapa narudia tena, tulikotoka na mpaka tulipofika ni chain anayoendelea nayo al-Imamu al-Bukhari, ukizingatia tokea hadithi za mwanzo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa kabla hajapewa utume hasa alikuwa anaota ndoto njema. Baada ya hapo tukaelezewa Mwenyezi Mungu akampambia kwenye kifua chake, akawa anakwenda kukaa kwenye mapango. Baada ya kukaa kwenye mapango huko, ndio yakamkuta hayo yaliyomkuta ya kutokezewa na Jibril na hivi na hivi. Alipotokezewa na Jibril kwa mara ya kwanza, wahi ukakatika. Ulipokatika wahi kwa kipindi fulani, ndio tukaja kwenye hadithi iliyopita, hadithi ya 4, ukaja ukaendelea wahi kwa tukio Mtume alipomwona Jibril atembea hivi kwenye mitaa, mara asikia sauti yamzungumzisha, akigeuka akiangalia, du, yule malaika alonitokezea kule, mara akakimbia nyumbani. Kuanzia hapo sasa ndio wahi ukaanza kufuatana. Sasa katika hii hadithi tutasoma sasa hivi ya 5, kile kipindi wahi unafuatana sasa, unashuka leo, unashuka kesho. Jibril sasa anakuja kila siku, kila siku anakuja. Kuanzia hapo ndio kipindi ambacho mtume alikuwa anapata tabu sana, anapata tabu. Jibril anasema na yeye anasema. Ndio hii hadithi anasema Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anaisimulia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na babake, fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, la tuharrik bihi, usitikise, usichezeshe kwa kupitia, kwa sababu ya Qur'ani, lisanaka, usiuchezeshe, usitikise ulimi wako, litaajala bihi, kwa kuifanyia haraka Qur'ani, usiwe na papara. Tumefahamu vizuri eh? Anasema iliposhuka aya hii, qala, anasema Ibn Abbasi, imeshuka kwa sababu kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallama yualiju, akiteseka, akipata tabu, mina tanzili, kwa sababu ya Qur'ani. At-tanzil ni ule uteremsho wa Mwenyezi Mungu Qur'ani. Shiddatan, alikuwa akiteseka kwa shida kubwa. Wakana, na Mtume alikuwa mimma yuharriku shafataihi, katika watu ambao, yani mimma, alikuwa Mtume sallam yuharriku shafataihi, akitikisa sana mdomo wake. Faqala Ibn Abbas, basi akasema Abdullah ibn Abbas kwa wale waliopo mbele yake ambao anawasimulia hicho kisa, Mtume alikuwa anafanya hivyo, anapata tabu, anateseka sana. Akawaambia wale anawasimulia, fa ana uharrikuhuma lakum, basi na mimi nitakutikisieni. Uharrikuhuma, nitatikisa midomo yangu, lakum, kwa ajili yenu, kama kana, kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuharrikuhuma, mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa akitikisa midomo. Ile tabu ilikuwa vipi? Akawafanyia pale. Sasa katika walioko pale wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas alikuweko bwana mmoja huyu alipokea hadithi hii, Sa'id ibn Jubair rahimahullah. Na huyo bwana naye akasema, waqala Saidu, akasema Said zama za mbele sana, yeye anawahadithia watu wengine, akasema ana uharrikuhuma, na mimi nitayatikisa hiyo midomo, kama raaitu ibn Abbasin, kama nilivyomuona Abdullah ibn Abbasi yuharrikuhuma, akitikisa midomo hiyo. Faharaka shafataihi, akatikisa ile midomo yake. Bas anasema Ibn Abbas, wakati mtume anatikisa midomo yake kwa tabu hiyo, fa anzala Allahu ta'ala, akateremsha Mwenyezi Mungu mtukufu aya inayosema la tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi, usiutikise na kuupa tabu ulimi wako, bihi, kwa sababu ya Qur'ani. Jibril hajamaliza ushadakia, usifanye hivyo, litaajala bihi, kwa kuifanyia papara, kuiharakia Qur'ani. Inna alaina, kwa hakika ni juu yetu sisi, yani hili ni jukumu letu, wala wewe huhusiki Muhammadi, wala hulaumiki kwamba hujahifadhi la, hili ni jukumu la mwenyewe Mwenyezi Mungu. Inna alaina, hakika ni jukumu letu sisi, jamaahu, kuikusanya kwako wewe kwenye kifua chako, wa qur'anahu, na kuisoma wewe Qur'ani hii ni jukumu letu sisi, vile wewe uisome kama inavyotakiwa, basi hilo ni jukumu letu sisi, usifanye papara.
Qala, akasema Ibn Abbas katika kuifafanua aya hii sasa, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, akasema maana ya aya jam'uhu laka, yani ni kuikusanya kwako ewe Muhammad, fi sadrika, katika kifua chako, wataqra'ahu, na utaisoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa. Ndio maana ya hii aya, inna alaina jam'ahu, hakika ni juu yetu kuikusanya kwenye kifua chako, wa qur'anahu, na wewe kuisoma Qur'ani hii, hilo ni jukumu letu sisi. Fa idha qara'nahu, basi pindi tutakapokuwa tunaisoma, yani Jibril akija kukusomea. Fa idha qara'nahu, basi pindi tutakapoisoma, fattabi' qur'anahu, wewe kifuatilizie vizuri kile kisomo chake. Nini maana ya aya hii? Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu. Qala, akasema tena Ibn Abbasi, maana yake fastami' lahu wa ansit, msikilize Jibril na unyamaze kimya. Ndiyo maana ya aya hii, fa idha qara'nahu, tutakapoisoma hiyo Qur'ani, fastami' lahu, isikilize vizuri, wa ansit, na unyamaze kimya. Ndiyo maana ya fattabi' qur'ana, kifuatilizie vizuri kile kisomo, bimaana nyamaza uisikilize. Thumma, kisha baada ya hapo, inna alaina bayanahu, kwa hakika ni jukumu letu sisi kuibainisha hii Qur'ani kwako. Nini maana yake? Akasema Ibnu Abbasi, thumma inna alaina an taqra'ahu, kwa hakika ni juu yetu sisi wewe kuisoma Qur'ani kwa usawasawa, usikosee. Hili ni jukumu letu sisi. Fakana Rasulullahi, basi akawa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, baada dhalika, baada ya kuambiwa maneno hayo na Mwenyezi Mungu mpaka hapo, thumma inna alaina bayanahu, akawa idha atahu Jibril, yani tabia ikabadilika, pindi anapokuja kwake Jibril, istamaa, humsikiliza kwa umakini, yani anakaa kimya anamsikiliza. Fa idha ntalaqa, pindi anapoondoka Jibrilu, qara'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu huwa anaisoma ile Qur'ani kama qara'ahu, kama vile alivyoisoma Jibril tamaman, akosei chochote. Mwenyezi Mungu pale pale anakuwa kashaigandisha, na hiyo ni ushahidi wa ile aya tuliisoma, nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirin. Naktafi bihadha alqadr leo, inshallah tutastopia hapa. Tukija kesho tutakuja kuondokea katika hadithi nambari 6 ambayo ameiweka al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika mtiririko huo wa wahi. Sasa wakati huo mtume kashabadilisha tabia, ile tabia ya kwamba anafanya papara la wahi, sasa haipo tena hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa anatumia njia gani kuhakikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku Qur'ani anaijua, kila siku Qur'ani haimtoki katika kifua chake? Vipi Jibril alikuwa anafanya hayo? Ndio tunakuja kuyaona kesho biidhnillahi ta'ala katika hadithi ya 6 aliyoiweka al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا دائما مباركا فيه كما أنت تحب يا ربنا وترضى ومن حيث ما تشاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.